Leo mimi nimedecide nipaki kwa chama cha Jubilee, chama ambayo kilinipigia kura, mlinipigia kura watu ya Bungoma kwa hiyo chama, watu wa Sirisia, na tukapigia President Uhuru na William Ruto kwa hiyo chama ya Jubilee. Kwanza nashukuru sana watu wa Bungoma, na kitu ambayo kilitendeka, niliamua nipaki hapo, na kuna kusudi, si ati nilipaki tu hivyo, kwa vile nimeshughulika sana na kuandikisha watu kwa chama ya UDA, na mimi ndio nimekuwa chairman na nafikiri nisimamia vizuri. So far tuko na members, kama hatungesimamisha kwa mambo mengine, tuko na members ya Jubilee watu 300,000. So tulikuwa tumemalizana na mambo ya Ford Kenya katika Bungoma County, lakini ile kitu imefanya mimi nipaki kwa chama ya Jubilee ni kitu kimoja. Yule mpinzani wangu ambaye tulipingana kwa Sirisia constituency akaniibia kura, ndiye alifanya. Kwa vile unajua mtu akimwaga damu yako akukate na panga, vile yeye alikata mimi na panga, damu yangu ikamwagika. Hiyo ndio kitu ambaye nafanya saa zingine tukionana, tukikutana, na hata hii kesi yangu hii kesi ambayo nilifungwa mimi sikuiba, nilifungwa kisiasa, na yeye alikuwa amepata nafasi ya kuenda kwa rais kuongea na kuchochea na kuongea na watu wa mahakama ya kwamba funga huyu mtu, funga huyu mtu. Yeye na governor, I mean Speaker Lusaka, hawa ndio waliohusika na mwingine ambaye sitataja, lakini ni hawa nimefuatilia na hata niliambiwa sasa saa hii nikiongea na watu fulani wananiambia ilikuwa hivyo na hawa ndio walichochea. Sasa mimi nikafungwa bure kwa miaka, walitaka ni wawe, hawakutaka hata kufungwa nionekane tena. Juu hiyo kifungo ambayo nilifungwa miaka 74 hiyo hata inashinda kufungwa maisha. So hiyo ndio inafanya mimi, yeye akienda kwa Mungu kwa juu, mimi naenda mkono mwingine, naenda kwa shetani, niende kwa moto nichomeke, hata kama nitachomeka miaka mia ngapi.
Mheshimiwa, kumekuwa na madai kwamba huenda umeshinikizwa kuingia katika chama cha Jubilee kutokana na wasiwasi kwamba huenda ukazuiwa kuwania kiti chako cha Sirisia. Sijui unawaeleza wananchi namna gani?
Hapana, hiyo ni uongo because the clearance nishapewa. Mzee wa Bukala ali 2 weeks ago, kabla tuende kuzika mtoto ya Masambu, nilikuwa nilipigia yeye simu nikimwambia mimi naenda natafuta certificate, akaniuliza ya nini ya siasa, na akapiga simu na nikapewa clearance mara moja 3 weeks ago, almost a month. Nishachukua hiyo, niko nayo na karatasi zote ambazo zinahitajika kwa nomination niko nayo, so hakuna kitu ambaye ilikuwa inanizuia. Lakini mimi kwa huyu mtu ambaye nawaelezea, senator wa Bungoma ndio juu vile amekuja sasa, yeye anajionyesha ati yeye ndio principal, yeye ndio sijui kila kitu lazima ipite kwa yeye, sisi tuwe tunapigia yeye makoti tukimuombaomba. Na sisi watu wengi kama mimi Waluke siwezi omba hiyo, sio mtu wa kusema tu yes, hapana. Mimi ni mtu ambaye niko na mambo zangu na watu wa Bungoma na wewe ndio mnache nikwambie, kama mnataka Bungoma tuebuke, tupate maendeleo, watoto wetu wapate kazi, mabibi zetu, mama zetu hata wanunue sukari, wazee hata wafanye biashara kuuza hata ng'ombe peke yake. Huyu mtu ambaye anaitwa senator huyu ndiye ameua sisi watu wa Bungoma kimaisha, kimaendeleo, kibiashara, kila kitu ni huyu senator. Na watu wa Bungoma kama bado wanapigia yeye makoti, kama bado tena anatisha watu wanamuokopa, ati akiongea ati yeye sijui Papa wa Roma. Papa wa Roma kitu gani? Sisi tunaumia. Wamama hata wakunywa hata chai, hawakuli hata, wanakula hata mboga bila chumvi, na tunasema ati oh, Papa wa Roma. Hapana.
Mheshimiwa,
Na mimi yeye akienda upande huu,
unawaambia namna gani wapiga kura wako na wenyeji wa eneo bunge la Sirisia?
naambia wapiga kura wa Sirisia wako imara na washukuru wako imara kamili na mimi, na kila wakati watu wa Sirisia wasimame na mimi, na watu wa Bungoma County haswa kwa jumla wasimame na mimi, nikiwaelezea kuna jambo, kuna njia hivi, itakuwa namna hiyo.
Na sasa Ruto ni rafiki yangu, na muonea huruma because amefanya mambo mengi sana katika Bungoma County, lakini hata ukiuliza wabunge wenzangu wamenyamaza tu kwa vile wanaokopa ile kitu inaendelea kwa huyo mtu.
Je, una
Ananunua aspirants upande ya UDA anapeleka kwa chama yake ilikuwa imekufa ya Ford Kenya. Na kama Wabukusu na jamii ya Western wanataka tuepukane na tupate maendeleo, wachane na mambo ya chama inaitwa Ford Kenya.
Kwa hivyo mheshimiwa, katika nafasi ya urais kule juu sasa unawaelekeza wenyeji wachukue hatua ipi?
Alikuwa imekufa na sasa no, mimi hiyo bado miezi 4, bado miezi 4, lakini vile mimi nimehama hivi, naomba wale amini, vile nimepakia Jubilee namna hii, naomba wale marafiki zangu na wale wananisikia na wale wanajua siasa yangu wakuwe na mimi, because mimi siendangi mahali ambaye itashindwa. Mahali ukiona nimechange mkuu yangu sasa imeenda upande hii, itakuwa ni hivyo.
Kwa hivyo wenyeji kati ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Ruto unawaelekeza watafakari vipi?
No, hiyo pato inakuja. Sasa hii mimi nimesema tu nimepaki kwa chama ya Jubilee, mambo mengine nitayaongelea baadaye.
Okay.
Nitayaongelea, mimi najua hivi karibuni sijatoa statement, press statement yangu nataka kuitoa maybe kesho ama kesho kutwa. Watu ya press wanihoji na niko tayari kuongea, lakini kwa leo nitaka kuwajulisha tu ya kwamba mimi nimetulia pale pale kwa Jubilee mahali nilikuwa, na nitakuwa hapo, nitawania kura yangu hapo na wagombea wengine. Bungoma lazima wananchi pia wafaidike na kura vile huwa wanapika. Si ati mtu mmoja tu anasema hii ni tunafata, akisema kama ni Lusaka tunafata, akisema kama ni Wangamati tunafata, anakeuka anasema tena Wangamati ni mbaya tuna change, ati kwa vile yeye amesema Papa ya Roma amesema. Hapana, hiyo mambo ya Papa ya Roma watu wa Bungoma waachane nayo na wa change. Mahali anaenda, kama ameenda huku left, sisi tunaenda right, na ni county yote. Akienda right tuna change, na mpaka atoke miaka 35. Wewe miaka 35 huyu mjamaa akiwa kwa siasa ametujenga Bungoma kwa njia gani? Ipi? Amefanya nini? Anaua maendeleo yote. Alikuwa akipiga Lusaka mambo sijui ya wheelbarrow na nini, kwa vile ametaka sijui afanyiwe nini. Sasa kama hujafanya wewe ni mbaya. Sasa anaenda kwa huyu, oh, nunua sijui gari sijui nini, kama hujanunua inakuwa mbaya. Oh, sijui nini nini nini, nunua ndege, kama hujanunua basi ni mbaya. Vitu kama hizo sisi hapana taka. Hiyo sio maendeleo ya Bungoma County.